Maswali haya kwa sisi tuliokuwa kwenye mpira yana kwanza, ninayo haki ya kuwasemea, sababu siku nasema mpira ni sehemu ya maisha yangu na haiwezi kufutika kwamba kuna mtu akiniona mimi tu anaona football katika nchi hii, yaani nimefanana fanana na mpira. Lakini tabu iliyopo, yaani mtu anadhani mimi naitisha press kwa ajili ya, kwa sababu nyinyi hamtakaa tena, jibu langu la kikweli kweli hapo nitaweza ku make headlines. Yaani jibu la kikweli kweli nikilitoa nitaenda ku make headlines, na mtu atafikiri huyu bwana anakaa kazi yake kufanya press za Yanga tu au za kuisema Yanga au kuisifu Yanga. Nilipa tatu sana. Wakati fulani nasema hata kusema kama kuna jambo nadhani ni sahihi, acha niseme. Nimeambiwa na wenzangu kwenye magrupu ya Yanga ambao wako Dodoma sasa hivi, hali ya mvua ni kali sana, mvua kubwa Dodoma. Na jana nimeuangalia ile mechi ya Azam na Dodoma Jiji, uwanja ulikuwa katika hali mbaya sana. Naangalia mechi sasa, nikawa nasema hii kesho itakuwaje? Na timu yangu inacheza kesho na Prisons. Sasa labda usiponyesha, lakini nimeambiwa leo imenyesha sana mvua Dodoma. Kama itawezekana, sababu mvua ni matakwa ya Mungu, ni riski kucheza pale kwenye mechi ambayo uwanja umejaa maji. Bodi ya ligi na TFF waone namna ya kusogeza mbele mechi, sababu huwezi kucheza kwenye shamba la mpunga. Nitegemea Prisons na Young Africans waombe kuahirisha mchezo, tegemea na hali itakapokuwa Dodoma leo. Kama hali itakuwa ni ile ile ya mvua, ni riski kwa wachezaji kuumia. Timu ambayo labda haikudeserve kupata matokeo itapata kwa sababu ya hali ya mvua. Kwa hiyo kama hali ya mvua ni hiyo, na lakini nimeambiwa Prisons wamekubali kuchezea Dodoma, jambo kitu cha kawaida. Wakati fulani bodi tu wajitahidi kuto mara mechi hapa mara, yaani watengeneze ka utaratibu maalum ambacho kitafanya ligi sio tu ionekane ni ya haki, bingwa patikane kwa haki, lakini ijulikane kwamba huko ligi ilikuwa ni wa haki. Wanajitahidi, lakini hizo changamoto mara mechi hapa mara hapa. Lakini kwa situation niliyoambiwa leo na wenzangu waliopo Dodoma kwamba hali ya uwanja si rafiki kwa sababu mvua inapiga kweli kweli Dodoma, nasikia Mwanza, katika miji ambayo sisi mwaka huu Dar es Salaam tunapata mvua kimabagomashi, mara ipo mara hamna, mara ipo. Lakini nasikia wenzetu mikoani, alhamdulillah, hasa Dodoma, naambiwa mvua inanyesha sana. Kama hali ni hiyo, bodi ya ligi weza kusogeza mbele, kwa sababu sio kitu cha ajabu kusogeza mbele kwa mchezo kwa sababu ya mvua. Dunia nzima wenzetu, nchi za wenzetu, la wakati mwingine barafu, wakati wa snow Disemba ile January kunakuwa na mabarafu, wanasogeza mbele mechi za basket zile ambazo zinachezwa kwenye open ground wanasogeza mbele, sio kitu cha nani, kwenye golf, kwenye mchezo chungu mzima, kwenye cricket. Kwa hiyo kama hali ni hiyo, ili mtu atakayeshinda ashinde katika uwanja sahihi. Na tuna changamoto, viwanja vyetu bado kidogo haviwezi kustahimili. Lakini jana niliambiwa na rafiki yangu mmoja aliyepo Dodoma, kaniambia mvua iliyopiga jana Dodoma, hata ingenyesha Dar es Salaam Benjamin Mkapa, hali ingekuwa vile vile. Hali ya mvua ni kubwa sana Dodoma. Waliopo Dodoma wanathibitisha hilo. Sasa mimi ushauri wangu, kama mvua itaendelea hivi, kama mdau wa mpira, hakuna haja ya kucheza hivi. Hakuna haja. Ni sio suluhu mbele hata kwa siku moja. Huwezi kucheza mpira kwenye shamba ambalo la mpunga. Utawakosesha watazamaji waliolipa viingilio vyao furaha kuangalia mchezo, lakini riski ya kuumia kwa wachezaji kwenye uwanja ambao kuna utelezi mwingi ni mkubwa.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa risk wachezaji kuwapeleka kwenda kuumizana. Sababu kwenye mimi mnacheza mpira wote mnajua kucheza kwenye uwanja wenye matope, mitelezo ni kama kawaida. Hata uvae viatu vyenye stadi bado itapunguza, lakini riski ni kubwa kuumia. Naam.
Bwana, naitwa Charles Michael kutoka Kolila Media. Swali langu ni moja. Tumeona bodi ya ligi kwa sasa wakitoa adhabu na watu wengi wamekuwa kama sio wa kupenda zile adhabu zikitolewa kwa maamuzi. Ukitazama michezo ambayo imecheza watu, maamuzi yaliyotolewa ama adhabu zilizotolewa ni kama watu wanaona kama kuna fedha fani huku huku kuna fedha fani. Jana tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars. Maoni mengi na malalamiko mengi yameenda kwenye kamati ya masaa 72 ambayo bado inasubiriwa mpaka sasa. Itakuja na jibu gani kufuatia kwa mechi ambayo imechezwa hapo jana? Swali langu linakuja kwako. Ukitazama TFF, ukitazama masaa 72, unaona kuna kitu ambacho wanatakiwa kukirekebisha ili waende sawa na watu wanaopenda football ama hapa Tanzania.
Alafu mnakata ile swali. Leo swali lako zuri kabisa. Nakata ile swali na chukua jibu. Sisi nimekuja hapa kuongelea habari ya masaa 72. Hamweki. Hii waandishi mnakosea sana. Hamtendei haki. Na hili nataka niseme very clear. Unaniuliza swali la msingi sana. Wekeni swali ili mtu asije akaona mimi nimekuja hapa kuzungumzia masaa 72 kamati. Yaani wekeni swali kwa mmeuliza swali na lijibu ili mumpate yule msomaji. Juzi nilikuwa na mahali nilialikwa, na ilikuwa ngumu sana kwa ratiba yangu, lakini nikakubali. Headlines mnazoweka baadhi yenu, sio wote, ni kunigombanisha na watu. Naandika Haji Manara asema wanachama wa Yanga wanalipiwa kila kitu. Fair. Mimi nawezaje kusema hilo jambo? Na maana mimi nalipiwa, na mimi wanachama. Sikusema hivyo. Caption nyingine, nilichokisema kingine. Very unprofessional. Very unprofessional. Very unprofessional. Na nimwambia very disappointed kwamba nia yenu ni sasa nini? Mnanialika kwa nakuomba uje uje na riski barabarani jioni, sometimes hapana mpaka bodaboda unafika pale sio sawa. Nilifanya na wale watu wa Crown, fantastic interview. Mimi mwenyewe nakiri kwamba toka mwaka uanze ili kwangu kwa best. Nilichokisema ndicho walichokikava. Hawakuandika captions za uchonganishi wala ugombanishi, yaani kile kile nilichokisema ndicho hicho hicho. Yule binti anaitwa nani? Sarah. Fantastic. Kanitafuta almost 6 months. Kaka, nakuomba kaka, kaka. Na baba nikoya nimalize uchaguzi toka kabla uchaguzi mkuu wa Oktoba. Ngoja tumalize uchaguzi, tumalize uchaguzi. Ngoja nimalize masikukuu. Ngoja siku moja nimeenda mpaka pale eneo la tukio. Kachelewa tu kuja kushuka kunipata, nampigia simu, simu yake driver tu zetu. Yaani baadaye lakini amefanya interview ndio unavyotakiwa na nyinyi waandishi. Angalia ile content ilivyoenda, ilivyopatikana. Imeenda vizuri bila uchonganishi. Mimi nimeridhika, Crown amepata material na Watanzania wamesikia nilichokisema. Bila kuleta uchonganishi au kunilisha maneno. Kuleta uchonganishi au kunilisha mtu maneno haifanyi content iende. Haifanyi. Sababu Tanzania sio wajinga, wanasoma ile caption zenu, alafu wanasikiliza kile nilichokisema. Wanauliza pale kwenye comments, mbona hajasema hivyo? Mlichokiandika nini? Hawa watu wa Manara TV nishawaambia sitaki kuona caption za kuchonganisha watu. Semeni au andikeni kile kilichosemwa na source, sio kwa ajili ya kutaka kupata viewers.
Yaani msitengeneze viewers kwa sababu ya kutunga maneno. Kwa swali lako mdogo wangu ni zuri sana. Swali lako ni zuri sana. Bodi ya ligi iendelee kusimamia mpira kwa misingi ya haki na isijigeuze bodi ya uendeshaji, ijigeuze kweli. Sorry, sio bodi, kamati ya saa 72 isijigeuze kamati ya uendeshaji, ijigeuze kweli kamati ya saa 72. Nadhani mnanielewa kwamba tukio linafanyika ndani ya masaa 72 ifanyike maamuzi, sio hili linakuwa ndani ya masaa 72 lingine linakuwa jana. Juzi mimi naangalia mpira, si unajua Ramadhani hii ukiwa una mahali pa kwenda jioni, kama una darasa basi unaangalia mpira. Unaona jana ile mechi labda refa alipitiwa, lakini ukiangalia ile ni penalti wamenyimwa wale Singida, kuna moja ndio kabisa, lakini inawezekana binadamu anapitiwa, waamuzi nao ni binadamu. Na hizi club kubwa hizi, yaani nilisema mahali kwenye group letu moja la Yanga, kasema unajua sisi klabu kubwa za Tanzania, Yanga na Simba, kwa hapa Tanzania zikicheza na timu nyingine, ukiangalia kwa jicho, sio mshabiki, yani ukaangalia sio Yanga wala Simba, ukaangalia kwa jicho tu lingine, kama mtu ambaye huna timu, unaona kuna favor nyingi zinapata. Sio maneno ambayo yanafurahisha sana kutoka katika kinywa changu, lakini ni fact. Sisemi zinapendelewa, lakini ukiangalia favor wanazopata klabu za Simba na Yanga hapa Tanzania kwenye ligi yetu na kombe la FA ni kubwa kulinganisha na timu nyingine zote. Wanapata favor hizo kwa miaka mingi, sio labda sasa hivi, miaka mingi, narudia, kabla mimi kuwa msemaji, hata huko nyuma Simba na Yanga zinapata fedha. Wakati mwingine mtu aseme hawa wanahongwa marefu, hapana. Hawa waamuzi nao wana sio nao binadamu. Ya Simba uoga chesha mechi ya Simba na Yanga ndo kidogo, na ndio maana tukicheza na Giants wenzetu Ahli, Mamelodi, Esperance, Wydad wakipata favor kuliko sisi, nasema hii Mungu kama anatulipia hivi. Sasa sisi tunafanyia hawa wadogo hapa, tuko Ustazi, Majimaji, Pamba, hata Azam. Azam kusema kweli kwa Simba na Yanga amekuwa mhanga mara nyingi. Tunaogopa tu kusema hivi, haipendezi sana, lakini lazima tukiri kwamba tunawapa favor nyingi Simba na Yanga waamuzi kuliko timu nyingine. Tukiri tu. Haifurahishi kutamka, lakini fact. Wewe angalia tu mechi labda ya Simba ya ligi au ya Yanga ligi. Favor sio kukataa penalti tu au red card, sema red card. Zile incidents za uwanjani tu, nusu kwa nusu, refu dakika, wakati mwingine mechi inatakiwa ishe, kuna dakika 5 zimeongezwa kwa sababu mkubwa mmoja anakuwa ashinde na sio dakika 10 baada ya 13. Mara nyingi nimeshuhudia na nyinyi mashahidi, timu zote mbili favor hii hapati Simba peke yake wala hapati Yanga peke yake, zote mbili. Sasa wito wangu kwa waamuzi waendelee kutenda haki bila kuzionea haya hizi jaji, sababu wakizionea haya ndio wakenda kukutana na wanaume huko walioishika kafu, na mtu anambia bana, ile kafu imeshikwa na Barakani. Kuna mtu kaambia rais wa Barakani ndio huyo huyo, si makamu wa rais wa kafu. Unategemea nini? Kijana fedha na kwa mwenzio tu ali. Na hiyo mimi wito wangu waendelee kuchezesha kwa kufuata misingi ya haki, ili bingwa atakayepatikana apatikane kwa haki. Ingawa naamini kwa situation iliyopo Sasa hivi naiona chances za Yanga ku dominate ligi ya Tanzania bado ipo, ingawa Simba wamebadilika, wameleta wachezaji wazuri. Wale Yanga wenzangu wasema nikiwasikia wachezaji wa Simba na mimi nimekuwa Simba. Haya, lakini wewe si nani yule mchezaji mzuri? Chama ameleta kitu tofauti, ameona na hapa kitu naona Chama ndio compose, Simba ina kishi kidogo, haingii katika matukio, anachezea kwenye laini yake, akitoka hapo kushoto na anapenda kushoto, anavizia katika eneo lake akiuzima hivi, anakuja tena anaachia, anajua mashimo, amewapa kitu tofauti. Wameleta wachezaji ambao wamewasaidia kusema kweli. Unaona kuna kitu wanacho, ingawa bado hawana ile speed na ile Young Africans, kuna ile spirit ya kiyankayanga ile bado inaendelea kuiona, na chances ukiniuliza sasa hivi nawapa Young Africans kushinda. Nazungumza kwa tahadhari kidogo katika mambo haya ya mpira kuliko nikizungumza jambo la Qur'ani, kwa sababu la Qur'ani nalijua, nimeweka bila la mpira lina nalikata kata tunakata kata na edit. Ila Qur'ani mkilipeleka mtapeleka kama lilivyo, lakini ya mpira mtakata ili muandike mnachokitaka nini. Lakini sijali, ndio aina ya waandishi wa Tanzania wengi. Lakini la mwisho katika hili, tuendelee kuheshimu na watu, tuendelee kuheshimu. Nafanya kazi kubwa, sipendi kuona tukiwaona waandishi wa habari wa Tanzania wako baadhi wanakera. Mimi najua baadhi ya waandishi walikuwa au wachambuzi walikuwa wakiamka kwenye redio asubuhi ni Haji Manara, akiamka kwenye mtandao ni Haji Manara. Lakini piga ya mwenyewe, usizungumze in general kwamba waandishi au wachambuzi au hapana. Kwa ujumla wenu mnafanya kazi kubwa. Wako baadhi wana personal issues zao, hawa tudili nao, lakini tusiwajumuishe katika kundi lao wote. Mimi ukenda kinyume, ilikuwa ukipiga taasisi ninayoisimamia, yaani mashahidi waandishi wengi ambao nilikosana nao kipindi cha nyuma ni wale ambao waligusa taasisi. Mimi usiku maisha yangu ukigusa hakusumbui, kwa sababu wewe unakuwa unaomba Mungu kwa hiyo, lakini ukigusa taasisi ninayoisemea, nilipokuwa Simba, nilipokuwa Yanga, na ndio wengi wengi niliogombana nao ni kwamba waligusa taasisi zangu nilizokuwa nasemea ambazo sikuwa na muhali. Ukigusa sikuachi, uwe mkubwa kama nyumba, uwe nani, wote niliogombana, hamna mtu personal niliogombana nao personal issue kwamba kanyang'anya girlfriend au kanzulumu. Taasisi yangu ukisema kwa ubaya tena kwa uongo, sikuachi, sikuachi. Kwa hiyo wote unaona sasa, wewe uliwahi kugombana, sikuwahi kugombana na waandishi, niligombana na mwandishi kwa sababu ya yani sio jumla. Mimi very friend na waandishi, nawalika, nakula pamoja, nafanya hiki, tunapiga na mizinga, nawasaidia kwenye safari. Lakini ukigusa Haji Manara fine, gusa. Lakini ukigusa taasisi ninayoisemea na interest nayo, wananilipa, sikuachi, sikuachi. Hasa na sisi tuliopo au tunaendelea kuwepo katika tasnia hii, tusiwajumuishe waandishi wote. Mnafanya kazi kubwa na mpewe thamani yenu. Na ambao hamna exposure wengi, sio kweli, sio kweli, wengi mna exposure, mna exposure sana. Tunakutana kutana huko kwenye mpira, tunakutana kutana kwenye matukio, wengi mna exposure. Tena wengine mna exposure kubwa kuliko hata wanaosema hivi. Wengine mmeanza kuandikia mpira kwa miaka mingi sana. Mimi kwa mfano, mimi katika kitu ambacho na huwa nikiangalia sasa hivi wachambuzi nasema na mimi na mchango mkubwa, kwa sababu sasa hivi katika wachambuzi wote waliobaki, alhamdulillah, mimi nyuma yangu kuna mtu anaitwa Sapi na Dr. Liki peke yake.
Lakini baada ya hapo hao wote waliopo sasa hivi wote wamenikuta mimi naweza kuchambua mpira AFCON ya Nigeria, AFCON ya Nigeria na Ghana waliandaa kwa pamoja, nadhani mwaka 2000 au 2002, sikumbuki sasa, lakini World Cup ya Japan 2002, mimi niko kwenye TV, si ilikuwa TV, si ilikuwa Channel 10, 2002. Hao wote walipo sasa hivi bado walikuwa hawajaanza kuchambua mpira wote, na kuzungumzia wote, nachambua mpira. 2004 Tunisia AFCON nimo. 2004 Tunisia nimo. 2006 nimo, Channel 10 na ITV wakaungana, watangazaji Salim Mwalimu, Kitenge na marehemu Isaac Muyenjwa Gamba, tunafanya nani World Cup ya German. Baadaye wakanichukua TV Zanzibar, wakati bado haijawa ZBC, nikawa nafanya uchambuzi kule. Kwa hiyo tumeanza zamani. Utasemaje mtu kama Edo Kumwembe au Shaffih Dauda, yani ukawajumuisha, ukisema wachambuzi wote waandishi wote hawana experience kuliko tuliowaleta sisi, sio kweli. Sababu Edo, Shafi umeanza muda mrefu, ingawa alikuja baada yangu, lakini umeanza zaidi ya miaka 20 nyuma. Edo kwa mfano uchaguzi wa 2006 tuko naye kwenye TV. Shafi 2003, 2004 yupo kwenye mpira, anatangaza pale Clouds, anafanya uchambuzi, anapitia pale maelezo. 2003, 2004 yupo kwenye mpira, yupo. Tuwaheshimu tu, hata kama nafasi ile sasa hivi naona wao hawakuzishika, wamezishika, ni lazima tuwaheshimu hao legends. Kuna kadhana fulani hivi ambayo tunacho Tanzania, tunadhani kwamba hawa legends hawastahili heshima kwa sababu wewe uko sehemu fulani. Yaani sawa sawa na mimi nidharau madiwani wa zamani wa Kariakoo, nione hawajafanya kitu kwa sababu mimi nafanya kitu fulani. No, no, no. No. Kitenge mtangazaji mkongwe senior, ameanza miaka 99 huko, mwaka 2000 yeye yumo, anashinda tuzo ya mtangazaji bora. Wewe bado uko nyumbani kijijini, pengine bado hujatotolewa. Kuwavunjia adabu hawa kwa kuwajumuisha katika kundi moja, it's not fair. Lazima tukisema tutunge kauli zetu. Kuna watu wamefanya kazi kubwa. Mimi mwaka 2002, mimi Michael Marue, Kitenge, tunatangaza mpira, tumekaa kwenye ile paa la uwanja wa Taifa ile juu pale, mechi za Simba na Yanga, tunapeleka vipindi kwenye kipindi kinaitwa Tamasha la Michezo, sijui kama kipo ITV. Sasa utasemaje? 2002 ndugu zangu, miaka 24 nyuma. Hapa kuna watoto 2002 waliozaliwa. Leo umepata nafasi kidogo, umetoka Chanchilimbi unasema waandishi wa Tanzania hawana exposure. Oscar passport yake inabadilishwa kila baada ya mwaka, anasafiri kila siku, hana exposure. Ana exposure gani? Kitenge, Shafi, Alex Lombardo, lazima tutengeneze heshima kwa legends. Ukitaka, mimi baba yangu alinifundisha kitu kimoja, waheshimu waliokutangulia. Unaenda unauliza, bwana, mimi nakwenda kwa yule Abubakar Liongo, mwalimu wangu kabisa, nakwenda Kipozi, bwana, nakwenda kwa Mjibani, wenzangu walionitangulia, bwana, nyinyi mlifanikiwaje? Wapi mlikuwa changa? Ndio maana. Lakini wewe ukishapata nafasi, hata ninyi waandishi nawahusia, sione mmepata nafasi basi mkaona mmemaliza dunia. Leo uko hapo, kesho atakuja mwingine. Unaona Mama Samia kuna siku anaondoka na timu yake, au utakuta unaenda kwa mzee walio au kwa mzee Malecela, wanakwenda kuchota mawazo ya waliowatangulia katika uongozi. Namuona juzi Mheshimiwa Mwigulu kwenda kwa Majaliwa, Toka hapo anakwenda sijui kwa Sumaye, mawaziri wakuu waliopita. Sasa nyewe wewe ukishangaa pale, najua waandishi wa Tanzania wengi hawana exposure, uwe na exposure na exposure wapi? Utapata wapi? Wanamjua huko alipotoka. Tumempa nafasi basi tuendelee naye, lakini usiwakosoe hawa, sio sawa. Asanteni sana.